Ilishuhudiwa kizaazaa bungeni baada ya waziri wa afya Aden Duale kuhojiwa vikali kuhusu matumizi tata ya fedha za mamlaka ya afya ya kijamii yaani SHA. Badala ya majibu, kikao cha kamati ya bunge la kitaifa kuhusu afya kiligeuka uwanja wa matusi, lawama na kujiondoa kwa baadhi ya wabunge. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ni kwamba huenda huu ukawa ndio mwanzo wa uhusiano mbaya baina ya waziri wa afya Aden Duale na wanachama wa kamati hiyo wanaostahili kuiasisi ama kuichunguza kazi yake.
Waziri Aden Duale alifika mbele ya kamati ya afya chini ya wenyekiti wa mbunge wa Seme James Nyikal kujibu maswali sita makuu kuhusu ucheleweshaji wa malipo, dosari za usajili na madai ya ulaghai dhidi ya SHA. Wabunge walitaka majibu ya ni kwa nini hospitali bado hazilipwi kwa wakati na kwa nini mfumo wa kidijitali wa SHA umekuwa na makosa yakisababisha matatizo ya huduma hospitalini. Hata hivyo, mvutano ulianza pindi tu kamati hiyo ilipowasilisha kwa mara ya kwanza ripoti ya masuala 19 ikifichua malalamiko kutoka kwa hospitali walizozuru, madai ya kutolipwa, usajili usioeleweka, ucheleweshaji wa huduma za rufaa na kuyumbayumba kwa mfumo wa SHA. Duale akiomba apewe wiki moja zaidi kujitayarisha kujibu maswali hayo mapya.
Let me answer the 6 questions that you wrote to me on Friday last week. These recommendations and observations in parliamentary terms are alien, they are foreign to us.
Jibu hilo likazua hasira, wabunge wakisema kikao kilikuwa cha majadiliano tu.
Unless you tell us you also don't have experience on what is happening on the field. Because the PS being on the field also, you should have told us, I've also observed this on the field, that for us to help Kenyans, we can't continue hiding on chapter what and act what, because Kenyans are dying.
Lakini Duale akijigamba kwa uzoefu wake wa miaka 20 bungeni, alianza kunukuu kanuni za bunge na kudai hawezi kutishwa.
Nobody can intimidate me.
Minister, proceed.
Nobody can intimidate me, whether you are a first timer or a second timer or a third timer. I am a ranking member, emeritus.
Point of order, Honorable Chair.
Yeah.
Minister.
And the member for Nandi should relax.
Point of order, Honorable Chair.
She should relax.
Point of order, Honorable Chair.
Yes.
Mgogoro huo ukawa mkubwa zaidi pale Waziri Duale alipokabiliana ana kwa ana na mbunge wa Kitutu Chache Kusini Anthony Kibagendi.
We will not allow you.
I will
We will not allow you to continue behaving like this.
not allow you to extort and blackmail the Minister of Health.
And you, who is extorting you?
You are extorting the Minister of Health.
Honorable member.
Who is extorting you?
You have a conflict of interest.
That nonsense is what you've been selling out here.
You have a
We will not allow you.
Honorable
This is
conflict of interest.
Kibagendi.
rubbish, Honorable.
Close to your hospitals.
I have no hospital.
We have
Let the
Anywhere, anywhere.
and we will charge you.
You need to answer question.
I will answer.
Charge me.
I will answer.
Charge me.
Honorable Kibagendi.
You cannot be
You cannot.
Honorable Kibagendi.
intimidating members here.
Kufikia hapo, naibu mwenyekiti Patrick Munene akijitoa nje kwa hasira na baadaye Kibagendi akaamriwa kutoka na mwenyekiti Nyikal, yeye naye akimshutumu Nyikal hadharani, hali iliyozidisha kelele ukumbini.
You are intimidated by this man.
Intimidated. So let this exchange not between me and you. We can actually ask you to leave.
I can actually leave.
It's okay.
I can actually leave.
It's okay. It's okay. It's okay.
You can't live by borrowed values, Honorable Nyikal.
Is your
It was a shouting match between two people. It is unfair for you to send one member and leave the other party of shouting. You cannot do that, Honorable Chair.
Kikao kilipoendelea, mgawanyiko ulikuwa wazi.
Proceed. Those diversions had
Duale aliendelea kujitetea bila kuomba msamaha, akisema
Nobody can bully me, particularly when you are conflicted, when you have facilities.
Point of order, Honorable Chair.
And some of the members of this committee have facilities. If you want me to name them, I will name them and I'll give it to you.
Point of order, Honorable Chair.
Alitoa majibu mafupi akiahidi kuendelea na juhudi zake za kukabiliana na hospitali za ulaghai, kutetea uhamishaji wa mfumo wa kidijitali na kueleza changamoto za awali. Gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nassir akihudhuria kama mwenyekiti wa afya kwenye baraza la magavana akawaomba viongozi watulie na kuelekeza nguvu kwa suluhisho badala ya lawama. Ibrahim Karanja, NTV.
observed, and we are giving.
Sarakasi, sarakasi bungeni, wanasiasa na siasa.